Bwana shemeji, hayo tuyaache.
Naam.
Uzuri taarifa nimeshakwambia kuhusu ya mazishi.
Sawa.
Cha kufanya hapa, mfate mke wako, myaongee, umrudishe nyumbani. Haya masuala ya kuwa mtoto analelewa na dada wa kazi au mfanyakazi yoyote ni mabaya. Mtoto analea vibaya, anatakiwa aishi na wazazi wake wote.
Hasa mke wako nimemchoka. Tafuteni chumba haraka sana iwezekanavyo. Tafuteni chumba muondoke, nimewachoka.
Nakusubiri.
Hivi ni kwa nini kila mmoja ananiambia nirudiane na Loveness? Mjomba kaniambia nirudiane na mke wangu. Shemeji naye kaniambia nirudiane na mke wangu. Mimi nalipiza kisasi. Japo simpendi mke wa Dennis, lakini mimi hivyo hivyo nitaenda naye ili mradi tu nitimize ninachokitaka. Sawa.
Mimi naomba nikuombe. Ndio maana nikatanguliza tusamehe sisi kama watoto wako. Wanasema kwamba maji ukiyavulia nguo ni sharti uyaoge. Na haya maji tayari tushayavulia nguo, kwa sababu haya ni mambo yaliyoingiliana. Kwa nilikuwa nakuomba mama, tusamehe hali tulionayo mama, wewe utaelewa. Sina mama mwingine wa kusema kwamba niende nikampigie magoti anisaidie. Kama utanisusa wewe mama yangu, nani atanisaidia?
Mbona nakurudi?
Kweli hii ni wazo. Bendera chuma, mlingoti chuma. Hapa chuma kwa chuma. Safi. Kwa bwana shemeji.
Ndiyo shemeji,
Ah, baadaye bwana.
fanya nilivyokuambia, mlete mke.
Ah, usijali nitafanya kazi.
Nimechoka, nimenawa, nimesema ondokeni hapa, tafuta chumba. Mbaya zaidi, hata heshima hana mke wako, hana heshima. Imefikia hatua yani tunabishana humu ndani. Mimi nawasha, mimi nazima TV, yeye anawasha. Mimi nazima, yeye anawasha. Inamaanisha humu ndani imefikia hatua hatuelewani, wala hakuna chochote kinachoendelea, hakuna ushirikiano wowote. Mimi naomba muondoke, mkapange sehemu nyingine.
Hey, nyumbani tena. Na kwa mfano ungemkuta mume wangu yupo.
Mimi mwenyewe huyo huyo mume wako ndio ninayemtafuta. Vipi, safari ya wapi tena?
Naelekea dukani.
Oh, dukani.
Sawa, vipi kuhusu ule mpango tuliozungumza mimi na wewe?
Ule mpango. Mimi nilikusubiria wewe, mimi niko tayari.
Upo tayari hata sasa hivi hapo?
Eh.
Lakini mume wangu, kwa hayo yote sawa, nimeelewa. Kama ameeleza nimesikia. Yaani mimi ninachoomba tu mume wangu, ikishindikana kukaa hapa, si tukapange, kwani shida iko wapi?
Ni sawa. Nafikiri kuna vitu vingi ambavyo pia unavielewa. Nikikwambia kuhusiana na swala la kiuchumi sipo vizuri.
Nafikiri wewe unatamka hayo maneno kwa sababu asubuhi nilikwambia kwamba nimepata kazi, lakini kazi yenyewe ile bado, kwa sababu yule bwana mwenyewe sio wa humu, ni mgeni amekuja. Kwa hiyo
Nitakwambia, simu si ipo. Simu yangu ilikuwa imeishiwa chaji. Leo ni siku ya tatu. Saizi hapa tulipokutana hapa ndo nilikuwa naenda kuweka luku.
Basi sawa. Kwa nakupigia simu yako mwenyewe upatikani, lakini basi tuweze kaenda wote.
pia mama, hilo nimesahau kukuambia. Katika pitapita zangu pale nilikutana na jamaa mmoja, nimesha na jamaa yangu mimi mmoja, nikafika nikaongea na mtu mmoja akawa ameniahidi kazi. Yeye ana gari lake, yeye humu ni mgeni, akawa anataka kupata mtu mwenyeji kidogo anayejua mazingira, tukubaliane kwa malipo kwa mwezi. Kwa hiyo tuseme sijui nimeshapata kazi, sijui tuseme ndo nataka kupata kazi, sijajua. Kwa hiyo ngoja tuone itakapokuwa. Kwa hiyo kupitia hilo, mke wangu, usije ukalitegemea sana kwamba nimepata kazi moja kwa moja. Hali tulionayo wewe mwenyewe unaielewa.
Halo. Habari mume wangu. Salama. Ni nzuri za hapo nyumbani. Ni nzuri. Uko wapi mume wangu? Mimi nipo nyumbani.
Umefika lini?
Nimefika tu muda huu huu nimekuta huko nyumbani.
Ah, mimi nimetoka kidogo, nipo huku maeneo.
Ah, umeenda sasa?
Nipo na zurura zurura, baadaye nitakuja.
Haya.
Umetuletea yako zawadi gani huko?
Nimekuchukulia ipo mume wangu.
Apple. Ah, umejuaje? Nina siku nyingi sijala apple.
Nimeona ni zawadi ya upendo kwa mume wangu, ndio maana nimeamua nimchukulie.
Ah, basi sawa mke wangu, nakuja baadaye hapo.
Haya, poa, haina shida.
Haya basi sawa.
Haya.
Poa, baadaye. Sawa. Ndio maana tukakimbilia kwa mama. Mbona hili lingekuwa linawezekana tangu zamani, mbona hata hapa nyumbani singekuacha mwaka mzima umekaa nyumbani. Na isitoshe unajua kabisa na majukumu mengine pia, na mwanamke mwingine kule na watoto, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuwa na moyo wa subira, alafu isitoshe usipointi sana, hata kama unataka hivyo, sio uondoke nyumbani kwa shari. Nyumbani ni utakuja.
Taangalia, lakini kwa huyu mama yako maneno yamezidi, yaani yamezidi kabisa. Akiendelea mimi kuniforce mimi kwambia ndio hivyo, yaani mimi sikubali.
Loveness, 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 Loveness. Kuwa na adabu basi. Basi sawa mama, nafikiri unaweza ukaendelea na shughuli zako zingine.
Nataka nyama yangu.
Monica nyama yangu.
Moni mwanangu, Moni mwanangu, Moni nakuita, nakuita, nakuhitaji uje hapa sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Mimi shangazi yako, mimi shangazi yako, nakuhitaji uje sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi.